Tumeambiwa wasizidi watoto 40. Skuli tupita leo tumeona kidogo ziko afadhali 40, 43, 42, wakizidi wale watatu hakuna tatizo sana. Lakini unakuta hao watoto darasani wapo 35 tu au wapo 40 tu. Na mwalimu yumo darasani anasomesha, lakini watoto wamekaa kwa vikundi. Maana kivishungu kama kawaida darasa lote limekuwa tupu. Kwa maana ya kufanya watoto wawe 40 inatakiwa kupeana nafasi, ndio maana likafanya darasa liko 40. Walimu wakuu tuna kazi ya kwenda kufanya, walimu wetu kwenda kuwaambia. Maana mfano tunatoka na kamati ya ulinzi tunaingia darasani na mwalimu mumo darasani na wanafunzi wamekushanyana na wewe umo na nafasi imo. Maana wewe mwalimu utakuwa hutoshi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tatizo langu kubwa maji. Maji skuli akiomba mvua nitamsaidia mpaka na fujoni. Hatuna. Tumeambiwa tuweke maji sawa kwa ajili ya watoto kwa kinga na corona. Lakini sasa kutokana na hali ya mazingira ya vyooni itakuwa sasa tunakimbia corona, lakini kuna na masuala mengine pengine kipindupindu na matumbo. Kwa hiyo mashine pale imechukuliwa muda mrefu ya zao ambayo tunaitumia, na kila siku tukiwafuatilia, kesho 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 tunaileta, kesho kesho tunaileta. Kwa hiyo nakuomba wako jirani yako pale, tufanyie bidii ile mashine warejeshe, kwa sababu asubuhi watoto badala kuania baada ya usafi kuingia madarasani tukahangaike maji kwanza.
Ndio wazazi mnajua tena mitihani imeshaanza kutokea. Kusema tu kwamba bora hili barakoa mtoto aje nazo mbili, kwanza muda tunaokaa saa nyingine ni mrefu sana kukaa na barakoa moja. Kwa hiyo sasa umeshaanza kutokea mtihani tena, tumezidi walimu kumwambia mzazi kwamba ziwe barakoa mbili, ili hii ikionekana kwamba iko chafu sana aeke pembeni, avae nyingine, mshanifahamu, iweze kumsaidia. Lakini sasa ishaanza kuja hivyo. Sasa sijui hili tutasaidiana vipi kwa hawa waliokuwa hawana, halafu na barakoa moja kukaa mchana kutwa nalo ni tatizo.
Kuwa na uangalizi mzuri, kumbe shuleni kunakuwa na uangalizi mzuri zaidi kuliko zeti majumbani au kwenye jamii, sijui niweke vipi. Sasa kwetu hapa nilikuwa nafikiri yawezekana na huku ikawa tatizo lipo kama hilo. Shuleni kwangu mimi nimepanga wakirudi nafanya utaratibu, namtafuta daktari, anakuja anasaidia kujaribu kucheki ili kujipa uhakika, isije kaonekana mtoto katoka nyumbani na ujauzito ikaja kuonekana ameupata shuleni, kwa sababu nina boarding pia. Lakini kwa naomba na nadhani ni vema hata kwenye shule zetu za umma au za serikali utaratibu huu unaweza ukafanywa. Labda nishauri DC utizame na viongozi wengine, tuone vijana waangaliwe swala katika hili swala ili tuone na kwendaje, tupate hata takwimu itakayotusaidia wakati mwingine.
Swala la vitendo vya udhalilishaji. Vitendo vya udhalilishaji, maana sasa hivi kidogo imekuwa afadhali. Si watu walisema corona imekuja kutuondoshea. Sasa kama corona imeweza, nafikiri na sisi wenyewe tuichukue kwenye utaratibu huo sasa hivi ili tuende nalo, maana ili wimbi liwe limeshuka au lishuke kabisa na kuondoka kama ambavyo limeshuka kwenye kipindi hichi cha corona. Vitendo vya udhalilishaji vimekuwa vikitajwa watu wale ambao wanaaminiwa kwa ajili ya kukabidhiwa hao watoto, halafu wao ndo wanasema kuyafanya hayo maswala. Nafikiri kuna madrasa kama wiki mbili tatu zilizopita ofisi ya Mufti imeenda kuzifunga kwa sababu mwalimu anasadikiwa kufanya matukio. Hatujapata mtu wa design hiyo kwenye letu wa Kaskazini B. Tumesema tukumbushane, tukasema DC katu point sisi, hapana. Kwenye wilaya yetu hatujapata, lakini lazima tukumbushane kama viongozi, tuna wajibu wa kuweza kukumbushana juu ya masuala hayo. Kwa hiyo lazima tuungane pamoja katika kupiga vita hilo swala. Wilaya yetu ya Kaskazini B tuweze kuliondosha kabisa. Huko nyuma ile trend yake ilikuwa iko vibaya kidogo, ilikuwa inakuwa sana, lakini sasa hivi tunaona kama tumeweza kulidhibiti na vitendo vinapungua kwa kasi sana. Na tunasema vitendo vya udhalilishaji, hata baadhi ya watoto wanafunzi shule kupata ujauzito, watoto wa shule wanakatishwa masomo, wanaolewa na vitendo vingine kama hivyo, ubakaji, vitendo vya kulawiti na mambo machafu kama hayo. Kwa hiyo lazima sisi kama ndo wasimamizi wa hao wanafunzi lazima tukayasimamie haya, na walimu wakuu tumewaita, maana naweza nikakaa pale ofisini nikapokea kesi labda 3 au 4 Za wanafunzi wanataka kuolewa, lakini hakuna mwalimu ambaye anatoa taarifa. Sasa sijui kama naye anakuwa keshapewa chake au maana sijui inakuwa kuna usiri gani, au pengine mwanafunzi wake kabeba ujauzito, mwalimu hutoi taarifa. Kuna nini? Hutoi taarifa, serikali iweze kushughulika na hilo jambo. Juzi nafikiri kuna mtoto kaletwa pale na ujauzito, sijui tena familia hiyo, mtoto wa babake mdogo anakaa humo ndani. Wazee wanataka kulimalizia hilo kijuujuu tu hiyo. Siku ya harusi asubuhi nikamchukua bi harusi na bwana harusi, wala sijakuletea usidi, nimekaa nao pale ofisini. Bi harusi na bwana harusi. Kwa hiyo wazee nikamwambia kama mna hamu ya kuozeshana ndiye mkaozeshane nyinyi huko mitaani. Watoto mmoja miaka 15, mmoja miaka 16, unaenda kumpa mke hapo, kuna harusi iko wapi? Kwa hiyo lazima haya mambo, walimu wa madrasa, walimu wa shule, mwe mnatusaidia kwa kuturipotia. Yaani msimamie vitendo visitokee, lakini bahati mbaya ikitokea mtuambie, msibakie nayo nyinyi wenyewe tu. Kesi nyingi za skuli hasa za ukanda huu siku hizi, lakini pia kidogo imekuwa afadhali. Hii Fujoni, Bumbwini, kiomba mvua hii, ukanda ule watoto wadogo wengi wanaozeshwa mapema. Lakini kwangu mimi nimesema mtoto wa shule ataolewa, labda yule ambaye sijapata taarifa kweli. Lakini hata kama harusi inafanyika saa 10, nishaenda Bumbwini ilikuwa Misufini au Mafuni. Harusi inafanyika saa 10, nimeenda kuzuia harusi saa 9. Wanakuja kwa waishafika kwenye mkeka.